Kwanza lakini ni muhtasari. Maandamano yameenea katika miji ya China, watu wakipinga sera kali za kuzuia maambukizi ya Uviko. Waasi 40 wa Burundi wameuawa katika operesheni ya pamoja ya majeshi ya Burundi na Kongo katika mkoa wa Kivu Kusini. Na katika michezo ya kombe la dunia, Ujerumani yatoka sare na Uhispania na kubakisha matumaini ya kunusurika katika kundi lake la E. Habari kamili. Kiev. Mamlaka ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev, imesema kazi ya kukarabati gridi ya umeme inakaribia kumalizika. Mamilioni ya wakazi wa mji huo walibaki bila nishati hiyo baada ya mashambulizi ya Urusi ya Jumatano iliyopita yaliyolenga miundombinu muhimu. Ujumbe wa jeshi uliowekwa katika mitandao ya kijamii umeeleza pia kuwa huduma za maji, gesi ya kuweka joto majumbani na mitandao ya simu zilikuwa zimerejeshwa. Hata hivyo, mamlaka hiyo imetoa tahadhari ikisema bado kuna uwezekano wa kukatika kwa umeme na kushindwa kufanya kazi kwa mfumo wa nishati. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema watu milioni 6 kote nchini humo wameathiriwa na kukatika kwa umeme. Mashambulizi yanayolenga miundombinu ya nishati yanachukuliwa kama uhalifu chini ya sheria za kimataifa. Beijing. Waandamanaji waliokasirishwa na vizuizi vya muda mrefu dhidi ya maambukizi ya Uviko nchini China wamemtaka rais wa nchi hiyo Xi Jinping ajiuzulu. Maandamano hayo yaliyosambaa katika miji mikubwa ni ishara ya umma wa China kuchoshwa na sera ya serikali yao ya kiwango cha sufuri cha Uviko. Katika mji wa Shanghai, polisi walitumia maji ya kuwasha mwilini kuwatawanya waandamanaji na baadhi yao walitiwa mbaroni. Wimbi hili la maandamano lilichochewa na vifo vya watu 10 waliouawa katika jengo lao wakati jengo lao lilipoungua moto katika mji wa Urumqi kwenye jimbo la kaskazini magharibi la Xinjiang. Ajali hiyo ilizusha maswali juu ya iwapo vikosi vya wazimamoto na pia juhudi za watu kujinusuru vilitatizwa na amri ya kuwataka watu kusalia majumbani mwao. Shirika la utangazaji la Uingereza BBC limearifu kuwa mwandishi wake amekamatwa akiripoti juu ya maandamano hayo katika mji wa Shanghai.